Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Ongea kimanual.
Mimi venye usiku.
Wewe ongea, ongea tu, achana na sisi. Ongea, achana na yeye. Time inaenda, wewe ongea tu.
Asanteni sana kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi leo nimekuja hapa late na kuna vitu nataka kuambia Wakenya ili wajue haraka haraka niende zangu. O, mimi venye mnaniona hapa, mimi ni incoming MCA kule Orera Ward 2027. Hata jana mmeniona nikipiga campaign pale kwa ground.
Jezi itaniharibia hata
Kwa hivyo watu wa Orera Ward wamenikaribisha. Mr. Speaker, niko na mambo hapa. Nimesikia mada hapa, mtu amesema ati mambo ya Sifuna kutolewa kwa ODM ati namuongeza umaarufu ama inamnyang'anya. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie huyu Sifuna before akuje kwa ODM alisimama huko kwao, huko inaitwaje ile nini kule Kanduyi, mandugu zake wenye wanaongea nayo lugha moja, mwenye anasema Mbolaka andi na anasema Urio, wale menyima kura pale, ndiye akatoroka huko akuja na Raila. Raila akamnyenyekea akampea kiti hapa akakuwa seneta. Sisi hatukupigia Sifuna kura ya kwamba tunampenda, tulimpigia juu tunapenda Raila. So sisi tulikuwa tunapigaga Raila na watu wake. Umejua kuna wabunge wengi wanafikiriaga tulikuwa tunawapenda. Hatukuwa tunawapenda na magavana. Sisi tulikuwa tunapenda Raila, tulikuwa tunastukia tu tumepigia Raila na watu wake. This time round Raila yuko, mtajua kwa umbwa ni inji. This time round Raila yuko, mtajua kwa umbwa ni inji. Mr. Speaker, mada ingine. Hii mambo yenye nataka kuongelea sana sana. Mtu ameuliza hapa ati Ruto amefanya nini ndio tumchague tena ama amefanya nini mbaya tumkosoe. Mimi so far kwa saa hii sijaona kitu Ruto amefanya mbaya inaweza fanya nimkosoe. Mimi nimeona tu vitu mzuri mzuri yote. Kitu yenye Ruto alifanyia mzuri ya kwanza ni kufukuza Rigathi Gachagua Mutaluka kwa serikali. Hiyo ni achievement number one. Kwa sababu huyo mtu alikuwa anaharibu hata picha ya Kenya. Sasa Ruto amepanda ndege na Rigathi Gachagua amefika Amerika. Ruto ameshuka amepiga suti. Gachagua naye amefika hapo, koti inafika huku chini. Inafaa andikiwe mtoto mwingine mwenye anatembea nyuma yake amembebea nguo. Ni kama mwenye anaenda harusi. Mshipi amefunga inakaa kama kamba ya kuvuruta lori. Kiuno yake inakaa kama gunia ya mahindi nusu gunia. Mr.
Acha kutusi, hiyo ni personal.
Speaker, personally wewe kwani baba yako? Wewe ni msichana hata sasa ukisimamishwa kwa barabara na Rigathi Gachagua unaweza ingia box.
Na si ninaingia.
Wewe nyamaza, unaingia wapi?
Yako ndio siwezi.
Wewe unaingia juu ya pesa.
Yako siwezi.
Mimi nataka kusema hivi. Ile kitu Ruto alitufanyia ya kwanza mzuri ni kurudisha Rigathi Gachagua. Na nimesikia mtu ameongea mtu wa Tutam. Ati watu wameanza kuingia kwa Ruto. My friend, sasa 2027 ni ngumu mpaka nimeona Malala ametoa kijana yake. Anatembea na yeye. Kijana yake anaongea, anamuachia. Kijana yake sasa ile anakunywa maji, yeye mwenyewe anaongea. Hii siasa ni ngumu raundi. Hata Rigathi Gachagua hapa mbele, utaanza kuona anaanza kutembea na mama. Mama lazima aanze kutembea. Anasema Bwana asifiwe. Kwa sababu Rigathi Gachagua naye akisema mama asifiwe, ati Yesu asifiwe, utaweza muangalia hivi useme huyu anajua Yesu kweli. Umejua kama Mungu ndiye anaumba watu kweli ndiye anaumba Gachagua? Hapana, hapana. Wewe uingie ukufe sasa uende mbinguni ukutane na Rigathi Gachagua kwa moja. Uko mbinguni.
Haki haki haki, hiyo sio mada.
Hiyo uko kwa shetani. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Mimi mada ni Ruto amefanya nini mzuri? Ndio nasema kutoa shetani kwa serikali.
Hivyo imeisha.
Yes, hiyo ndio mada. Na ndio najaribu kusema ile mada ya kwamba ile kitu Ruto amefanya achievement ya kwanza ni kufukuza Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzo. Na mimi serikali ya Ruto, mimi najua ni two term. Kwa sababu sasa Ruto ashaweka watu wote machineries wote wenye asante gani wewe ni speaker.
Si 2 minutes imeisha.
Mr. Speaker, wenye watasimama naye 2027. Mimi Rigathi Gachagua akirudi kwa serikali ya Ruto, mimi hiyo siku natoka. Natoka. Ruto ukirudisha Rigathi Gachagua, mimi niuzie shamba yangu hata kama Jacaranda uza. Unipe pesa yangu nirudi South Sudan kwetu. Sina huko mali ningerudi pia. Mandugu zangu wenye niliwacha huko wanilindie shamba. Pia wamenifuata hapa Kenya wanavaa kiatu namba 82. Hiyo ndio shida. Mimi ningekuwa nisharudi huko kwetu. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ndio disaster Kenya. Na mimi nataka kuambia wenye wanasema Ruto one term. My friend, ati mtu anasema hapa ati leo alikuwa anaenda mjengo, ati karibu abductiwe. Una abduct maiti. Mtu mwenyewe anasema abduction. Hewa upepo ikuje hivi naenda na longi yake yote. Ikirudi nyuma inaenda na longi yake yote. So una abduct maiti kwa Ruto siku hizi ana abduct maiti. Area abduction ya Ruto. Mluya anaabductiwa anapatikana pale. Kikuyu akiabductiwa anapatikana Luanda. Ile ya Uhuru Kenyatta ulikuwa unaabductiwa unapatikana River Yala. Hiyo ndio ilikuwa abduction mbaya. Yeye na Matiang'i.
Na ndio imelewesha Matiang'i siku hizi. Matiang'i analala kwa kila mkutano. Juu akikumbuka tu mwenye alikufa River Yala, usingizi. Akikumbuka mwenye alikufa sijui nini ule mtoto Baby Pendo, usingizi. Akikumbuka tu Chris Msando, usingizi. Huyo ni mtu anafaa kuchapwa na miwa ndio usingizi ishe.
Masaa imeisha.